Bwana, the power, the authority and also the ability of God. Mungu wetu tunapomuita ya kwamba he is the Lord Almighty, ni kumaanisha anaweza yote, ako juu ya yote na ni mkuu kuliko yote. Hivyo pamoja na kutambua na kujua ya kwamba sisi kama binadamu ametupa uwezo, ametupa dominion, ametupa uwezo wa kufanya maamuzi ama wa kuamua na kuamurisha hali na hali zinatutii. Ni kweli tuko na dominion, lakini ni kwa sababu vitu vyote vilitoka kwa Mungu. Mbingu na dunia vilitoka kwa Mungu, sisi wenyewe tulitoka kwa Mungu. Hivyo ni kumaanisha our ability, our dominion has a limitation. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa ni vizuri kujuana na huyu Mungu na kumfanya rafiki yako wa karibu, ni kwa sababu mahali ambapo uwezo na mamlaka ya binadamu inafika mwisho, mawazo na fikira zetu zinafika mwisho, mahali ambapo masomo inafika mwisho, mahali ambapo pesa inafika mwisho, mahali ambapo kujieleza kwetu, kujiambia kwetu, nguvu yetu kama binadamu, mahali inaweza fika mwisho, kuna Mungu ambaye ako zaidi ya uwezo wa binadamu, ako na uwezo zaidi ya mafikirio na hata uwezo wa kutenda kama mtu ama kama binadamu wa kawaida. Hivyo ni kumaanisha pamoja na kwamba Mungu ametupatia dominion, he is still the overall God. Jina la Bwana lipewe sifa. He is still in control. Kuna ile area ametupatia uwezo wa kuamua vile mambo itaenda, lakini kuna nafasi kubwa Mungu amejibakishia ambayo inafaa iwe inatusaidia wakati wewe umetumia neema na kibali cha Bwana kwa kuliitia jina la Bwana, kwa kunenea maisha yako, kwa kujifungulishia milango, kwa kufunga na kuomba na kutumia authority ya kufungulisha mambo, na pia kutumia uwezo ambao Mungu ametupatia katika maumbile ambayo ni dominion ya kuamini mambo makubwa na kupasuu na kuyatekeleza. Pamoja na hayo yote, huyu Mungu ambaye huwa ninakuintroduce kwake kila asubuhi ako na uwezo mkubwa zaidi ya vile wewe unaweza fikiria. Anaweza tenda bila sisi na anaweza tenda na sisi. Anaweza rule na anaweza overrule. Anaweza tupa mamlaka tutawale na yeye na anaweza tawala bila sisi. Ndiposa hata hatima ya mbingu na dunia na mwisho wa kila kitu iko mikononi mwake. Hiyo power haiko kwa dominion yetu. Hiyo power ya kuamua hii ulimwengu itakwisha siku gani, hii mambo yote tunaona itaisha siku gani, uwezo wa uzima wa mtu kuwa uhai na kuondoka dunia hii huwa umefichwa, ni Mungu anajua ni batoni gani na minyao mtu anaishi. Ni kwa nini mtoto mmoja anazaliwa na anakufa saa hiyo? Ni kwa nini mwingine anazeeka mpaka mnashindwa mbona huyu hakufai? There is power beyond humans' ability, humans thinking, humans knowledge. Kama haujamjua huyu Mungu, kama haujatengeneza urafiki na yeye, unaishi under limitation. Ni kwa sababu unapomjua huwa mkitembea na yeye anakupa ufunuo ambao hauwezi elezeka katika mawazo na hisia za binadamu. Mnapotembea na yeye na anapokuwa rafiki yako wa karibu, huwa kila wakati uko na plan B. Nikisukuma ikwame, nitamuita yule ambaye ni zaidi ya ufahamu wa binadamu. Nitamuita yule ambaye anazidi mawazo yangu, anazidi mafikirio yangu, na huwa anatengeneza njia. Huyo ndiyo Mungu ambaye huwa ninakuhubiria habari zake. Hafananishwi, halinganishwi na chochote. Ndani yake kuna uhai, kuna uzima, ndani yake kuna nguvu na neema isiyopimwa na binadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Job, kitabu cha Job chapter number 11 mstari wa 6 na wa 7 unasema hivi. Kitabu ni cha Job chapter number 11 verse number 6 and verse number 7. Maandiko yanasema ya kwamba, and show you the secret of wisdom, that they are double that what seems to be. Know therefore that God exalts from you less than your iniquity Deserves. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kutupatia hekima maradufu ama mara mbili ya ile ambayo wewe kama binadamu wa kawaida unatumiaga kutengeneza ndege, unatengeneza stima, unafanya mambo makubwa makubwa ambayo yaliwekwa na Mungu. Uwezo wa kujua ya kwamba ndani ya mti kunaweza toka kiti, uwezo wa kujua ndani ya chuma kunaweza toka gari, uwezo wa kujua. Mungu ametupea uwezo wa aina fulani na wa kiwango fulani ambao tukiutumia hata bila Mungu tunafanya mambo. Jina la Bwana lipewe sifa. That's why unakuta hata kuna watu wanasema ya kwamba hakuna Mungu, lakini bado wako na uwezo wa kufanya mambo kwa kiwango fulani. As a human being, there is the ability, there is power Mungu ametupatia, there is wisdom Mungu ametupatia, na uzuri wa Mungu akikupa kitu hakunyang'anyi. Lakini bila Mungu kile kitu amekupatia, aidha ni wisdom ama ni knowledge ama ni ability to do certain things, ukiondoa Mungu ile wisdom inakumaliza. Maanake ni mwenye wisdom huwaga anaicontrol wakati wewe unaitumia na anakusaidia kumtukuza na hiyo wisdom. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko ya Bwana yanasema hivi mstari wa 7 ya kwamba that is why Bible inasema ya kwamba ati yale ambayo huwaga anatuletea ni kwa ajili ya kutumia wisdom yetu vibaya, ni machache ama ni yamepunguka, hayalingani na vile ambavyo Mungu anafaa kutupunish. When he is the overall God, when he is all powerful, almighty God, wakati ambapo tunatumia wisdom yetu, wakati tunatumia vipawa vyetu kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu, huwaga Mungu anavaa kutupunish zaidi ya hivyo. Anasema ya kwamba sisi ni mavumbi tu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba Mungu anatukubalia mtu aamue kufanya vile anataka, mtu asukume knowledge yake mahali anasikia inamsaidia. Mungu ni overall, anaweza amua asubuhi moja hakuna mtu hapo kwa hii dunia na hakuna kitu tunaweza fanya, na kwa sababu hatutaki kumpatia ile heshima iliyo yake, yeye anatuachilia tufuate tamaa na mawazo yetu mabaya. Maandiko inasema katika kitabu cha Romans chapter number 1 ya kwamba ingawaji walijua Mungu, hawakumpatia Mungu heshima iliyo yake, ile heshima ama ile ibada ambayo inamfaa Bwana utaweza kumpatia wakati utajua ya kwamba yeye ni Mungu mkubwa, yeye ni waweza na ako zaidi, hana limitation, hana mwingine juu yake, hana wa kushauriana na yeye. He is in the comfort of himself. He is an overall God, almighty, all powerful. Hivyo pamoja na vile tu Mungu ametupatia uwezo fulani wa kuwa tunaweza jiamulia mambo, tunafaa kumwabudu baada ya kujua ya kwamba ukuu wake hauna kiwango cha kulinganisha na vile sisi huwaga tunafikiria tunajua. Our knowledge, our understanding, our ability to do things has a limitation, but the Lord Almighty, He has no limit. He has no limitation. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye tu anakuwa comfort katika habari ya uweza wake. Ako na nguvu ambazo haziwezi pimika, ako na hekima ambayo haiwezi toshelea mawazo yetu. Alipotembea hapa duniani, maandiko inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba ni mambo mengi aliyatenda, na kama yote yenye Mungu alitenda akiwa hapa duniani yangeweza kuandikwa, hayangetoshea dunia hii. Hiyo kidogo iliandikwa tu ndio tuamini that there is God who once walked on this earth and revealed himself. The Bible says that Christ is the image of the invisible God. Ya kwamba Yesu Kristo ndiye mfano unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Hivyo ni Mungu aliyekuja akawa kwa flesh, ndio tuweze kujua tabia, mienendo, mawazo na tabia ya Mungu ambaye ni wa ukweli ni aina gani. Akaja akachukua umbo la binadamu, akaanza kudhihirisha habari ya ufalme wake, habari ya uwezo wake na matamanio ya watu aliyowapea dominion. Alitamania wakae na mila tabia gani. Hivyo ninapokualika ukampokee huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio tu ni kwa ajili ya kusema umeokoka, bali ni ukaanze kuanza kujua mambo yaliyofichika, mambo yaliyo sirini ambayo yeye anapoyafunua ndani ya mtu huwaga unatamani kumjua zaidi, huwaga una sababu nzuri ya kuishi, na kila siku kwako haikuwagi ya kawaida.
Every day becomes an experience with the Most High God, ambaye hakuna mtu anaweza jua kile ambacho amekificha ama amejiwekea mwenyewe unless you have a good relationship. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema mstari wa 7 ya kwamba can you search out the deep things of God? Can you find out the limits of the Almighty God? Unaweza wewe mwenyewe peke yako, manake unasikia unaweza kukaa bila Mungu, unaweza kutafakari, unaweza kutambua na kupenya na kujua mambo yaliyo ndani sana ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutafuta kujua miisho ama kimo ama uwezo, ni nini unaweza kujua na kuelezea zaidi katika habari ya huyu Mungu ambaye unaona kwamba hamuhitaji, ambaye unaona ya kwamba unaweza kaa bila kumjua na unaweza kaa bila hekima yake na unaweza kaa bila mwongozo wake. Huyu Mungu ni mkuu zaidi ya yale tunayoyaona, zaidi ya yale tunayoyasikia. Hivyo unapokaa maisha bila kumjua Yesu ambaye ni Mungu aliyeshuka na kutembea kama amevaa mavazi yetu kama binadamu, ili akatusaidie kumjua vizuri na kufanya kila mmoja maisha yake yakawe na maana, maisha yake yakawe na sababu. Kama ambavyo hatujuagi mahali uhai wa mtoto unatokaga, manake wakati mume na mke wanapatana, kile wanatengeneza ni nyama, mbegu zinaleta nyama, lakini mahali uhai unatokaga, unaingia ndani ya mtu aliye na uhai kando, unakuwa ni uhai ulio kando. Hata wanasayansi hawawezi kukuelezea hiyo. They can help you, they can tell you about how mtoto anaumbika kutoka kwa mbegu ya mwanaume na yai la mama, lakini vile ambavyo ule uhai una exist ukiwa kando na uhai wa mama. Hiyo mkiniambia nitajua kwamba kuna kitu mnaweza jua bila Mungu. It is only when you have him, he can help you to understand. Those are called mysteries of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni wakati unaanza kujua ni kwa nini ambavyo kila asubuhi ukiamka ama wakati umelala ukiamka haujuagi ni batoni gani Mungu anavinyanga ndio uamke. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu hujawahi kubali ukweli ya kwamba wakati unalala unakuwa umeenda. Akiamua batoni hiyo hata ivinya uamke, unaenda ukiendaga kabisa. Hata kama wewe ni msomi wa aina gani, sijawahi ona mtu juu amesoma na ako na wisdom na ako na hekima nyingi, ate mpaka kama amelala ana control usingizi. Ukienda unaendaga kabisa. It doesn't matter who you are. Ni yeye tu anakuwa na hiyo wisdom ya kwamba ndio uweze kupumzika, ataweza kukuondoa katika uwezo wako uliokuwa unaokuwa nao wakati unajisikia unaenda, alafu anakugogagoga, anakuambia amka sasa, uendelee kujifanya na hiyo kiherehere yako, hata unaweza bila Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitaki leo niongee maneno mengi, lakini nataka nimalizie na kitabu cha Deuteronomy chapter number 29, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29. Nitasoma tu mstari mmoja, mstari wa 26. Mstari wa 29, sorry. The book of Deuteronomy chapter number 29 verse number 29. Maandiko inasema hivi: the sacred things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, so that we may do all the words of this law. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mambo yaliyo sirini ama mambo yaliyofichika ni ya Mungu, lakini mambo ambayo ametufunulia sisi, hiyo ndiyo mambo yetu, na yale mambo yanafaa yawe ni yetu na watoto wetu na wajukuu yetu, ndiyo itusaidie kujua kukaa na tabia na mienendo inayolingana na sheria zake. The purpose of God to give us a revelation, to give us wisdom, to give us the ability to exist, ni ili tukaweze kujua mambo aliyojifunua ama aliyoyafunua kwetu, sio ni kwa ajili ya kuondoka kwa Mungu, bali ni yale mambo yatusaidie tuweze kuwa karibu na Mungu na tuweze kujua jinsi ambavyo Mungu anatakaga tukae mtu na ndugu yake, tukae mtu na jirani yake. The ability or the power to know the will of God is hidden when you understand that the Lord God is almighty. Ana uwezo Mkubwa, ana wingi uliofichika ambao ni yeye amejiwekea, lakini yale ameyafunua kwetu sio ya kutusaidia kusema hakuna Mungu, sio ya kutusaidia kwamba tunaweza kaa maisha yako bila Mungu. Ilifaa ikusaidie kukuleta karibu na Mungu na kukusaidia kujua alituleta hii dunia tukae namna gani, alituleta tufanikishe mambo magani. When you know the power of God, when you know that there is more beyond what he has revealed to you, you will desire to know him each and every day. Itakuwa ni wakati wako wa kutaka kujua Mungu. Leo hii ameniamsha, anataka nijue nini, anataka nifanikishe nini, nitakaaje na watu wetu, nitakaaje na familia yangu, nitakaaje na mke wangu, nitakaaje na mume wangu. Unapoongozwa na mawazo ya binadamu, utaondoka katika mpango wa Mungu na utaharibu familia, utaharibu majirani, utakuwa kila mahali unaenda unakuta mambo inaharibika. No wonder the Bible says in the book of Romans chapter number 12 verse number 2, ya kwamba we should not copy the behaviors of this world, but we should let the word of God transform us to new people, tukaweze kubadilishwa na hili neno ili tukaweze kujua mapenzi ya Mungu yalivyo, kwa sababu kwa yale Mungu amehakikisha ya kwamba unayajua yametosha kukusaidia kufanya maamuzi yaliyo mazuri. Na maamuzi ya kwanza ni kumpokea Bwana Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akaanze kukufunulia mambo yaliyofichika, sio tu kumhusu yeye, hata kuhusu maisha yako, hata kuhusu mambo ambayo unahisi kwamba ungetamania yaende vizuri na yaenda kombo. Ni kweli kwako yamefichika, lakini kwa Mungu mambo yote yako wazi. Unapomjua yeye, unapomkabidhi maisha yako, ana uwezo wa kufunua yaliyofichika, akusaidie kufanya maamuzi yaliyo mazuri na kujua utafanya nini ili kesho yako iwe bora kuliko leo. Ningependa nikualike asubuhi siku ya leo, mahali popote ulipo, ukampokee Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, na wewe ambaye umeokoka ukafanye maamuzi mapya ya kuacha kumzoea huyu Mungu na kudhania kwamba unamjua, kwa sababu kila asubuhi kuna neema huwa anaachilia kwa wanaojinyenyekeza kwake, wakaweze kumjua upya, wakaweze kujua kutembea na yeye. He is full of secret. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejaa maufunuo. Ni wakati ambapo unakaa na ufunuo wa jana unakosa muujiza wa leo. Kuna mambo Mungu alisema jana kwa maisha yako na ikafanya kazi. Mungu si robot ati kenye alifanya last year, yenye alisema juzi mpaka leo amesimama hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Anakuambia jambo ambalo linafaa kwa leo na kuna jambo lingine atalisema kwa kesho. Ni wakati mna uhusiano mzuri, akinipa ufunuo leo ninatembea na huo ufunuo, lakini kila kunapopambazuka ninategemea ufunuo mpya, manake mambo yaliyofichika, mambo yaliyo sirini ni ya Mungu. Yangu ni yale amenifunulia leo. Kuna mambo mengi Bwana anahitaji ya kufunulia kuhusu maisha yako, kuhusu kutembea na yeye, kuhusu kudumisha imani. Lakini unapodhania kwamba unaweza bila yeye, unapodhania kwamba unajua kila kitu na unaweza kaa bila maombi, unaweza kaa bila kumtafuta Bwana, unaweza kaa bila kutamania kumjua zaidi ya vile ulimjua jana, unaweza kaa na ufunuo ambao ume-expire. Na utaanza kuona mambo yakiharibika na uanze kusema Mungu hajibu maombi. Si Mungu hajibu maombi, ni wewe haujafika kukubali the sovereignty of God. The power of God is so big. The ability of God, it is beyond our measure. Hawezi sema kwa sababu amekuokoa leo atakuambia kila kitu unahitaji. Imefichwa kwake, manake ni yeye ako na uwezo, ni yeye ako na capacity ya kuhandle mambo ambayo unahitaji kuyajua kila siku, kila wiki, kila mwezi. Vile ambavyo unaona matatizo yakikuja hayafanani. Shida iliyokuwa inakusumbua last year sio ile inakusumbua leo. Mambo iliyokuwa inakusumbua miaka 5 imeisha, sio yale yanakusumbua saa hizi. Hivyo wakati huo alikupea ufunuo kulingana na uwezo wako wa kuhandle na kulingana na ile hali ilikuwa inakuondolea macho. Lakini leo unahitaji utembee na yeye ndiye akupatie ufunuo mpya, manake mambo yaliyokuwa yamefichika sirini ya Mungu. Yale ambayo amekufunulia ni yale anajua uko na uwezo wa kuyaelewa saa hii Na kuyahanda. Hivyo katika maisha ya kila mmoja, aidha umeokoka ama haujaokoka, ni wakati unakubali the sovereignty of God, unakubali uwezo wa Mungu uko zaidi ya vile unavyowaza na unavyofikiria. Hivyo unawacha kudhania unamjua, unatamani kumjua kila asubuhi. Hivyo hautasukumwa na mtu, hautahitaji kuhubiriwa kanisani kwenu ndio ujue kila asubuhi ukiamka, kabla ya kuokoka unahitaji uongee na baba yako, unahitaji uongee na Mungu, unahitaji utengeneze uhusiano, ukaweze kuwa na kamorengurole ya kwako. Ukishuka kwa kitanda, kabla hujajitayarisha kuondoka, unapiga magoti, unaanza kumwambia Bwana, ni asante, ulinipa ufunuo wa jana, ulinionyesha mahali pa kwenda nikapata muujiza niliyohitaji, lakini leo nina mahitaji mengine na mambo ulionifunulia hayo tu ndio ninaweza tembelea, yaliyofichika ambayo adui amenifichia katika ndani ya wiki hii, katika ndani ya mwezi huu. Wewe Bwana wa mabwana unajua yote, nipe ufunuo, nijue mahali nikienda nitasema nini, nijue nikiingia mahali pale nitapita njia gani. Wewe kwako haujui kile ambacho kiko mbele yako, lakini Bwana anajua yote. How I pray this morning ya kwamba utafanya maamuzi ya kujua ya kwamba kuna mambo haujui na ni Mungu amejiwekea ili tuwe tunamtafuta kila asubuhi. Hivyo unapoona nikikuletea neno hili kila asubuhi, ili nikaweze kukuhimiza na nikakuvute katika tabia ya kila asubuhi kupambazuka na Yesu, kama vile ambavyo mwimbaji aliimba akasema ya kwamba pambazuka na Yesu. Every morning desire to know his plan, desire to know where to go, kwa sababu wewe umefichwa, yeye ako na ujuzi wa kila jambo. Lakini unapomnyima his sovereignty, unapomnyima safari, nafasi yake ya kukuongoza na kukusaidia katika hatua zako zote za maisha, you will find yourself with a lot of mistakes, you will find yourself with a lot of regret, na ukizidisha pale utajikuta kwamba umepoteza maisha, umepoteza mambo makubwa. Kama ungejua hivyo kitambo, na kama haungeenda kwa kujiambia na kujiamini na kuona ni kama hauhitaji Mungu katika kila siku, haungekuwa na mambo mengi imekufuata. Haujachelewa ndugu yangu, haujachelewa dada yangu. Ni kuamua, unaamua leo ya kwamba vile ambavyo nilivyoanza na imani, ninataka nimalizie na imani katika kutafuta mambo ambayo siyaelewi ndani ya maisha yangu, ndani ya Mungu wa miungu, ndani ya mfalme wa wafalme, ambaye anasema ya kwamba mambo yaliyo sirini yako na Mungu, lakini mambo ambayo amejifunua kwako ni wewe na mimi tuwajibike. Na jambo la asubuhi la leo kuwajibika ni kutafuta uso wa Bwana, ni kuendelea kuwa mtu wa maombi na kutoondoka, hata kama mambo ya dunia yanabadilika. Habari ya safari ya kutembea na Mungu haibadiliki kamwe. Ni wewe uamue, utakwama kwa injili iliyo ya kweli, utakwama kwa kutafuta Mungu akushauri na akusaidie, ama utaenda kutafuta ushauri kwa Wamisri na kwa watu wa dunia, na kisha wakuondoe katika yeye yule ambaye anajua yaliyo sirini. Sitaki nizidishe pale, nataka nifikishe pale, ni kwa ajili ya muda. Tutaendelea kesho, najua kwamba Bwana atatubariki. Acha nikaweze kuomba na wewe uliye mahali pale ambaye unataka kumwaminia Mungu ya kwamba unataka kuanza wiki hii na Bwana, tukaunganisha imani yetu pamoja, akatutangulie, akatupe ufunuo kwa mambo yaliyo sirini, mambo yaliyofichwa, mambo ambayo hatuelewi, akatuonyeshe njia ya kupitia. Manake anasema walio wanyofu wa moyo, yeye ndiyo huongoza hatua zao, wanaomtumainia yeye ndiyo unafanikisha mipango yao. Maandiko ya Bwana yanasema mkabidhi Bwana mipango yako na usitegemee mawazo yako, na atafanikisha njia yako, manake anajua yaliyofichika na yaliyo sirini. Wacha tukamuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya wapendwa hawa ambao Bwana umenipa nafasi ikasimame tu ni kwa niaba ya kila mmoja wao, tukaweze kutafuta na kukujua zaidi na zaidi ya yote, Bwana wa majeshi, ukatupe ufunuo tunapoanza wiki ya leo. Hatujui yale yako mbele yetu, hatujui ni mitego gani adui ametega, bali mambo yaliyo sirini ambayo umetuambia ni ya kwako, na kwamba tukikupatia nafasi yako, tukikuabudu katika roho na kweli, utaongoza hatua zetu, utatufunulia yaliyofichika, yaliyofichwa na maadui, yaliyofichwa tangia miaka kwanza. You know everything about our destiny. You know where to go. You know where you can guide us, our Father. Na We may become successful in this life. How I pray to each and every individual popote pale walipo, hawa ambao Bwana umenipa neema nikawakilishe katika ndani ya madhabahu haya, tukaliitie jina lako. We call upon your name, O our Father and our God, ili tunapoanza wiki hii ukaandamane na kila mmoja, ukawafiche katika ndani ya mabawa yako, ukawaondolee mikosi yaliyofichika sirini, yaliyofichwa na adui, mipango yote ambayo yako juu ya uwezo wetu, tunaweka tegemeo letu kwako, tunakupa nafasi hiyo yako Bwana wa majeshi, utabakia kuwa Mungu zaidi ya yote. We declare this morning, you are the source of our strength. How I pray that you will guide each and every one of us. Tuingiapo na tutokapo, fanikisha matamanio ya kila mmoja, ongoza hatua zao, wawezeshe kutambua mahali pa kukanyaga, mahali pa kuendea baraka zao, hivyo wasije wakaingia na kutoka na wakarejea mikono mitupu. Wasitumie hekima na maarifa waliokuwa nao last week, ambali ukawape ufunuo wa kujua watakavyofanya, ili neti yao ikakamate samaki, ili katika wiki hii watakapokuwa wanatamatisha na watakapokuyaona yale utakayowaonyesha wakafanikishe, wakaweze kutambua na kujua you are the sovereign God, you are above every measure, you are our God and our Father. We depend on your grace and your favor. How I commit each and every one of them into your able hands, because you are able, Lord, to do more exceedingly, more than we can measure, more than we can imagine. How we commit our ways, we commit our plans, we commit our desires into your able hands, as we declare this morning that all glory, all honor belongs to you, our Lord. Pokea sifa Bwana wa majeshi, umeinuliwa, umetukuka, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, na wakabidhi mikononi mwako, nikiaminia kwamba utawahifadhi, uwalinde, uwaongoze waingiapo na warudipo, ili kwamba katika tamati ya wiki kila mmoja wetu atakuwa na sababu ya kuingia ndani ya nyumba yako kukuabudu katika roho na kweli, ni kwa kuwa unastahili kuabudiwa. Pokea sifa na utukufu Bwana, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Singependa nimalizie kama sijaweza kumkaribisha mtu ambaye umekuwa ukisita siku ya leo. Maandiko ya Bwana yanasema ukisikia sauti ya Bwana usije ukaufanya moyo wako kuwa mgumu. Kwa hivyo ningependa nikukaribisha mahali pale ukaweze kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako asubuhi ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, lakini kuanzia leo nimemkataa shetani na mambo yake yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo nimeokoka na nitakufuata Yesu. Nipe neema ya kusimama na wokovu na kushinda dhambi na kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina lako takatifu ninawakabidhi wapendwa hawa popote pale walipo, ambao wamekubali kuyakabidhi maisha yao kwako, watunze, wahifadhi. Roho wako Mtakatifu akashuke ndani ya kila mmoja wao na kuwafanya viumbe vipya, wawezeshe kusimama, wawezeshe kushinda majaribu ya dunia hii. Wewe uliyeniwezesha kusimama katika wokovu na kusimamia ukweli wa neno lako, ninaachilia neema hiyo ndani ya kila mmoja wao, waongoze kwenye madhabahu inayokuabudu katika roho na kweli, inayofanikisha na kuwakilisha ufalme wako, na ukawasaidie kukua kiwango cha kutumika pia ndani ya ufalme wako, kuwavuta wengi ndani ya ufalme wako. Baba wa mbinguni, ni kwa kuwa unasema ya kwamba kwako kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Baba wa mbinguni, na ukitenda vile, sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Shalom, shalom. Ninawatakia wiki njema iliyo ya baraka na kibali cha Bwana. Tukapatane siku ya kesho.